Kandarasi ya uchapishaji makaratasi ya kutumiwa wakati wa uchaguzi. Wamedai kwamba mahakama zina miegemeo ya kisiasa. Mwanahabari wetu Mark Namaswa anatupa tathmini ya mvutano huu.
Mahakama Kuu nchini ikitarajiwa kuendelea kusikiza kesi iliyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah kuhusu muda wa usajili wa wapiga kura, upande wa Jubilee umeeleza kufedheheshwa kwao.
Any ruling that is now being made by judiciary, it is influenced by the opposition.
Hoja za kiunjuri zinahusiana na Jaji George Odunga kufutilia mbali zabuni ya uchapishaji makaratasi ya uchaguzi Jumatatu na baadaye Jaji Chacha Mwita kuongeza muda wa usajili wa wapigaji kura.
The judgment that was given by Justice Odunga, who said that the procurement in IEBC were declared null and void.
Alhamisi, Jaji Odunga alijiondoa kwenye kesi kuhusu zabuni kwa kampuni ya KPMG kukagua sajili za IEBC.
What will happen if the court nullify the next tender? It would mean that the opposition, that the Electoral Commission will not be in a position to conduct the elections come August.
Mvutano wa viongozi wa Jubilee na mahakama sio jambo geni. Disemba mwaka uliopita, mashambulizi yalilenga Jaji Odunga na maamuzi yake ya uzani wa juu.
You one Judge Odunga, and I have said it many times, 24th of January when we come back, I will introduce a motion to discuss you.
There is no way we are not going to win the elections. And the first thing that we are going to do, we are going to carry out a referendum.
Wako na haki ya kuleta referendum kwa sababu mamlaka ya mahakama imeandaliwa na kutetewa katika katiba yetu, na jinsi tu ya kubadilisha hiyo mamlaka ya mahakama zetu ni kupitia kwa referendum.
Je, uwezekano wa kura ya maamuzi ni upi ikizingatiwa meli kubwa kama ya Okoa Kenya ilizama hata kabla ya kuondoka bandarini?
Hao viongozi ni aibu wanaleta kwa Kenya kwa sababu wamechukua oath of office ya kusema wataitetea katiba ya Kenya.
These judges will be appointing the archbishops of churches. These judges will be determining who will be the chair of IEBC or the independent bodies.
Mvutano huu unatokea wakati ambapo kesi iliyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah inatarajiwa kusikiza mahakamani, wakati akitaka siku za usajili zisongeshwe hadi siku 60 kabla ya uchaguzi mkuu. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Naibu Rais William Ruto mapema hii leo alihudhuria misa katika kanisa la Sita mtaa wa Karen. Ruto ambaye kwa mara hii hakuwepo na walinzi wake, mwanawe akichukua usukani kama dereva wake, ametoa wito kwa waumini kuiombea Kenya.